Kijiji cha Kibabii, eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma, katika boma la Lensone Mumo.
Mkurugenzi wa Neo.
Tunakutana naye katika boma lake anapofanyia shughuli yake ya uzalishaji na ufugaji wa kuku hawa. Lensone Mumo aliyekuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kibabii na aliyekuwa akisomea biashara, akitupa taswira kamili ya chanzo cha kuanzisha ufugaji huu wa kuku hawa na kuachana na kile alichokuwa akisomea katika chuo kikuu.
Nilikuja Bungoma 2016 na nilikuja huko kwa ajili ya masomo, kuja kusomea hapa Kibabii University ambapo nilifanya taaluma yangu katika biashara. Nilifanya BCom Finance Option. Leo maliza BCom yangu nikafanya Masters in Entrepreneurship. Nilipoingia huku Western nikapata wafugaji wa Bungoma wanafuga kuku ya aina ya improved kienyeji yenye ilinifurahisha sana. Kupitia mikutano ya wakulima huku Bungoma niliweza kutembelea seminars kadhaa. Kupitia kwa hizo seminar nikakutana na wakulima wenye wanafuga kuku 500, 1000 na mimi nilikuwa nafuga kuku 50. So ni hiyo jambo likanitia moyo sana. Niliweza kulisha hao kuku, nikawabrudi kwa njia inayofaa, na walipofika wiki 6 nikauza wale kuku wangu 50. Nikapata kumbe hii biashara iko na pesa. Nikapata jumla ya shilingi 10,000. Nikafurahia sana venye niliona nimeuza hao kuku wangu. Ile jambo nilifanya juu nilikuwa very passionate kuhusu ukulima wa kuku. Nilienda nikaongeza kuku wengine, nikaenda sasa 100. Na katika hiyo harakati tulikuwa tunapata ile inaitwa boom, tunapata HELB. Nikapata HELB yangu nikaongeza kuku, nikafika kuku 100. Nilipoendelea kujua na watu wengi ndio niliendelea kumarket kuku zangu na nikajua na watu wengi. So katika hiyo hostel nilikuwa nimepewa na landlord room moja, nikaweza kuongeza hao kuku. Kila mara nauza hao kuku wangu brooded, naongeza wengine na wengine hadi nikafika kuku 1000.
Akizungumza na runinga hii, Mumo ameelezea safari yake ya kushikamana na baadhi ya wafugaji wa kuku kutoka eneo hili na kusema kuwa ufugaji huu umempatia kipato na kumwezesha kuajiri baadhi ya vijana toka kijiji hiki. Alipoanza ufugaji huu na vifaranga 50 pekee, hii leo anamiliki zaidi ya kuku 4,000.
Katika semina nikapatana na wamama kadhaa na vijana na wazee. Aliniruhusu nikaenda kwa shamba yake akawapa Dengeloni, mkulima mkubwa sana. Nikapata mama amefuga kuku wake kuku 2000. Jambo lenye lilinifurahisha sana. Hii shamba yangu imeandika vijana kadhaa na wamama wanapata ajira, wanaweza kupata karo na wanaweza lisha familia zao kupitia hii shamba. Hiyo ndio kitu ile mimi inanipea furaha sana. Nikiona watu wanasaidika kupitia hii shamba letu, hiyo ndio kitu mimi inanitia moyo sana, na pia mimi inanikuza mimi. Nimeweza kujua kufanya project management, nimeweza kujua kujiendeleza kibiashara, na naweza pia nikiona nikitrain watu wengine sana, inanitia moyo sana.
Mpenzi mtazamaji, katika chumba hiki Mumo anakofugia kuku hawa hapakosi kuwa na changamoto mbalimbali kama vile magonjwa ambayo kwa kiwango kikubwa inahitaji madawa ili kukidhi mahitaji yao. Katika changamoto zingine anazokumbana nazo kutokana na ufugaji wa kuku hawa.
Wakati mmoja nilipata hasara nikapoteza kuku 1000. Juu nilipata kifaranga si quality, na katika hali ya kubrood nikaipoteza. Ndio sasa mimi nikaingiwa na hamu, nikajiuliza, hawa kuku watu, kwani watu wanazalisha haje hawa kuku? Nini watu wanatoa wapi hii kifaranga yao? Ndio mimi hamu ikaniingia ya kutaka kubreed my own parent stock. Wakati tunasema parent stock, parent stock ni wale kuku wenye wanataga mayai na hiyo mayai unaiagulisha either kwa njia ya artificial kutumia incubator ama kwa njia ya kulalishia kuku wengine.
Mumo hata hivyo ametoa wito kwa vijana kuachana na tabia potovu na kufuatana na wanasiasa kwenye mikutano ya siasa na kuegemea kisomo walichokuwa wanasomea na badala yao kujiingiza katika shughuli itakayowapatia mkate wa kila siku.
Hiyo kitu naweza encourage my fellow youths ni wahakikishe ya kwamba wasigojee hiyo degree waandike. Vijana wenzangu, tusikimbize hao wanasiasa sana. Ni wakati wengine tukiwakimbiza sana wanaona ndio wanaona tuko desperate sana na tuwezi jifanyia kitu. Mimi ni kijana mwenzenu na tunaweza badilisha maisha hapa, tunaweza badilisha vitu hapa. Let's get into poultry farming and let's change the narrative. We become now job creators, not job seekers. Tuko kila mahali, tuko kwa TikTok, tuko kwa YouTube, tunajiita Neo Hen Poultry. Mnaweza tutembelea pia kwa shamba yetu hapa Lumasa, na tutaweza kufunza kuhusu ufugaji wa kuku na utaweza kuanza shamba yako na ufanikiwe.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.